Baada ya kushuhudia mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua robo finali ambao uliwakutanisha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, kumekuwepo na maneno mengi sana ambayo yamekuwa akizungumza kwamba Mamelodi Sundowns waliweza kubebwa na refari kutokana na kuna mpira ambao Stephane Aziz Ki aliweza kupiga ukaweza kugonga mwamba ukarudi, lakini refari alikataa kuweza kuweka goli pamoja na VAR yote iliweza kugoma kusema kwamba ile ni goli. Sasa maneno mengi ambayo yamekuwa akizungumza kwamba VAR kwamba imewabeba Mamelodi kutokana labda na ukubwa wao, ndio maana hii tukio imeweza kutokea. Lakini sisi tunaenda kutoa kidogo pongezi kwa Dar es Salaam Young Africa kwa namna walivyocheza, kwa ubora waliokuwa nao, kwamba Dar es Salaam Young Africans kiukweli kwa mpira waliocheza ulikuwa ni miongoni mwa mechi kubwa sana ambazo ni kweli zilithibitisha kwamba ule mechi hii ilikuwa ni ya klabu bingwa barani Afrika tu robo finali. Kwa hivi sasa tunaweza kusema Dar es Salaam Young Africa kwa level zao walizozifikia ni level kubwa sana, kwa sababu Dar es Salaam Young Africa wana uwezo wa kucheza na timu yoyote sehemu yoyote ile. Ina maana wana uwezo sasa hivi wa kushindana popote na wakaweza kupata matokeo. Kucheza na Mamelodi vile na kuweza kutolewa kwa hatua ya mikwaju ya penalti ni kitu ambacho kinastahili kuweza kuwapa pongezi Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia kwa ukuaji wa soka la Tanzania, tofauti na hapo awali, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunajua timu zetu zikienda ugenini mara nyingi zilikuwa ni timu ambazo zinaonekana za kawaida sana, lakini tukiangalia pia hata Simba pamoja na kupoteza na wao kwa namna walivyocheza ni miongoni mwa timu ambayo ilijitahidi kucheza kwa kiasi chake, sema quality player ndio kilichowaangusha na wao, lakini Dar es Salaam Young Africa kiukweli wanastahili pongezi ya kupongezwa pamoja na kutolewa, japo kila siku tutaendelea kupongeza, lakini wanastahili tuwape pongezi yao, japo kuna kauli ambayo wanasema kwamba kila siku sisi wa Tanzania tutaendelea kuzipongeza tu timu lakini hazifiki popote. Kwa hiyo kikubwa tu endelea kutufuatilia sisi The Home Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Sisi The Home Sport tunasema tutahakikisha tunakupa habari za kimichezo ambazo ni za ukweli na uhakika. Usiende sehemu nyingine, endelea kutufuatilia sisi The Home Sport pekee. Nawe pia mfuatiliaji wa Home Sport, toa maoni yako kuhusiana na kiwango cha Dar es Salaam Young Africa ulivyokiona kwa siku ya jana kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande wako wewe, je, unaona klabu ya Dar es Salaam Young Africans walijitahidi hao, na wewe unapingana kwamba labda ilikuwa ni bahati tu ilitokea, au ni uwezo binafsi wa wachezaji, hao ni mbinu za makocha ndio zilizoamua mechi ile? Kwa upande wako tunataka maoni yako hapo, weka comment yako tuweze kupata maoni yako, tuweze kujua kwa upande wako unasemaje wewe mfuatiliaji wa Home Sport TZ. Asante kwa kuendelea kuifuatilia The Home Sport TZ. Kikubwa tufuatilie kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao tunapatikana kama The Home Sport TZ, na ukurasa wetu wa TikTok tunapatikana kama The Home of Sport TZ. Asante.